Ndugu zangu, tumekuja hapa kwa sababu tunamheshimu mbunge wenu. Tumekuja hapa kwa sababu tunakiheshimu chama chetu. Tumekuja hapa kuja kuzungumza mazuri yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Rais Samia. Makofi mengi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabla ya kufanya haya aliyoyafanya mama, maana yake ujenzi wa hizo shule diwani tungechangia wananchi, na kule kwetu kuna watu wangefungwa, kwa sababu si kwetu hakuna madini. Si kwetu ni kilimo cha zabibu, unalima kwa mwaka mara moja, mvua inanyesha vipindi vitatu imeondoka. Hayo mamilioni tungeyatoa wapi? Hata hapa Mbogwe sio wote mna uwezo wa kuchimba madini, uongo kweli? Hivyo nafikiri kuchangia mpaka upate bilioni 1 na milioni 1 ni kitu kidogo. Si kuna watu wangefungwa hapa, wangeacha wanawake. Lakini mama ametoa bilioni 1 kwa jimbo moja la Mbogwe peke yake, bila kujali ugeni wa mbunge wenu. Amesimama kajenga hoja, mmepata bilioni, sio hela kidogo. Mpigeni makofi Mheshimiwa Rais wa Tanzania kwa moyo mzuri anaoufanya. Sisi ni viongozi, na nataka hapa mbunge unisikilize kwa makini. Katika kipindi cha miaka 5, tengeneza urafiki na wapiga kura. Usitengeneze urafiki na baadhi ya viongozi wanaoonea watu. Hapana. Bora viongozi ugombane nao, lakini watu wakupende. Uongo kweli jamani? Niseme nisiseme? Maganga oye! Mimi katika miaka 5 ya mwanzo kuna baadhi ya watu hatukuelewana nao. Na nataka nikwambie, tunataka watendaji wanaofuata sheria. Mtendaji asionee mtu. Na nyinyi wananchi muelewe. Yaani haya mambo ni give and take. Mtendaji ameletwa hapa na serikali. Mtendaji anatakiwa kuheshimiwa, maana yeye ndio mtendaji wetu. Lakini na mtendaji naye anatakiwa kutuheshimu. Sisi tunaelewana? Mimi nimekosana na mtu, mimi na kitongoji na mwenyekiti wa kitongoji, kwa nini usimpe taarifa tunamhitaji Lusinde kesho ofisini? Kwa nini unitumie mgambo? Kwa nini? Kwa nini nimekataa? Sisi tunaelewana? Kwa nini unitumie mgambo aje anizalilishe mbele ya mke wangu na wanangu wakati sijakataa? Kwa nini usimwambie mwenyekiti wangu wa kitongoji, nenda kwa Lusinde, mwambie kesho saa 4 tunamuomba ofisini. Jamani, kuna shida hapo? Sasa unanitumia mgambo, nikija unaniambia lipa gharama za mgambo. Nimemtuma mimi wewe, wewe ndio mlipe. CCM oye! Jamani, niseme nisiseme? Mgambo anatumwa kwa mwananchi mkaidi. Ametumiwa ujumbe hataki. Pale ndo unatuma force. Lakini mimi hujanipigia simu, hujanitumia mwenyekiti wa kitongoji, hujanitumia kiongozi wa chama kuniambia ghafla mgambo huyu twende. Na kuja pale unasema mlipe 3000, si mlipe wewe, wewe mtuma. Mimi sijamtuma. Kwa hiyo tunataka heshima ya pande zote mbili. Sheria inafanya kazi, nguvu inatumika kwa mtu mkorofi. Bwana fanya hivi sitaki. Fanya hivi sitaki. Twende kituoni siendi. Ndio pale nguvu inafanyaje? Inatumika.
Katika kata hii peke yake mmepewa bilioni 1 na milioni 1. Lakini wilaya nzima ya Mbogwe mapato yenu ya ndani mkikusanya ushuru na kodi mnazolipa hapa ni bilioni 3 na kidogo. Bilioni ngapi jamani? 3. Lakini kwenye kata moja tu katika kata mlizonazo ni 17, imekuja bilioni 1 na milioni 100. Kuonyesha serikali imewapa na zaidi. Maana tungegawa mapato yenu yangeenda kata ngapi? 3, zisingetosha. Kwa hiyo kwa sababu mmetuletea mbunge mahiri, anawakilisha matatizo yenu ipasavyo, serikali inamuelewa, ndio maana mnapata fedha zaidi. Sasa tumesema kila jambo na wakati wake. Mwacheni aliyoko madarakani afanye kazi. Ikifika wakati wake na wengine wataonekana na nyinyi mtaamua. Kwa wakati huu tunatakiwa Watanzania tuwe kitu Tusiwasikilize wanaotuchonganisha. Wapo kina baba wanatamani kuoa, wanatamani wangekaa na familia zao kutoka kwenye nchi za jirani, wanashindwa kwa sababu hakuna amani na utulivu. Na uchonganishi ulianzia ndani yao mle mle. Afai huyu niingie mimi, sijui rais ukoje, sijui mbunge ukoje, sijui diwani ukoje. Huyu akachukua panga na nyinyi mahiri kwa kutumia virungu na fimbo, wakaanza kupigana, wanakimbia makazi, wanakimbia watoto. Nyinyi mashahidi hapa, mpo mpakani, mnaona wenzenu wanavyohangaika nchi nyingine. Tunawaomba sana muunge mkono serikali ya Mama Samia, kiungeni mkono Chama cha Mapinduzi chenye nia njema, muungeni mkono mbunge wenu ili aendelee kusema mengi. Nyinyi hapa ni madiga wa madini. Diga la madini, umepata dhahabu unataka ukauze kwa bei kubwa, lazima upande ndege uwaishe. Na saa nyingine sio lazima uuze Mwanza, unaweza ukaamua kwenda kuuza Dubai. Mbunge wenu ndio maono yake, anawaona mnavyoona mbele. Kwa nini msimuunge mkono?
Fanyeni kazi kama mlivyotumwa na Mungu kuja kufanya hapa. Hakuna kuogopa mtu. Mna miongozo, mna taratibu zenu za kisheria, mnasali. Nina imani wengine ni Waislamu, wengine ni Wakristo, kwa sababu tulishaelewana hilo kwamba lazima tusali. Na wao mtasalira kama watu mtu kanisa wako sawa wadogo. Kwa maana hiyo niwaombe sana, watumikieni wananchi. Mimi niko na nyinyi, na msifikiri kwamba labda sifahamu changamoto zenu watendaji wa kata na wa vijiji, nafahamu. Hata vitongoji nafahamu changamoto zenu, wenye viti wa vijiji nafahamu. Naendelea kushughulika na serikali kidogo kidogo, kwa sababu kazi yangu kubwa ni kuiambia serikali kwamba hapa kuna watu hawalipwi, walipwe na wao mishahara. Vitongoji na mabalozi pamoja na viongozi wa CCM, msifikiri kwamba labda nilishawasahau. Hamkumbukaga buchikuna limi. Kwa maana hiyo niseme tu, yani kifupi, tuko pamoja na kila linalowezekana mimi nitaendelea kulifanya. Jesca, come here please.